Kuliko hata karama, kwa sababu unajua hatuendi mbinguni kwa karama, tunaenda kwa tunda la Roho. Mtu mmoja aseme amina. Karama jamani, anaweza katumiwa mtu yeyote, hata aliyepinda. Ndio maana kuna mitume feki wengi wanatumia jina la Yesu kufanya madudu, na bado ukimkuta amekaa guest anakunywa whisky na anatembea na wanawake. Mungu anaheshimu jina lake, lakini siku ile atawaambia siwajui mtokako. Tawahubiri wengine, lakini wao wanakuwa ni watu wa kukataliwa. Mungu anaheshimu tabia. Na ndio maana Mungu hutumia muda mrefu kuchonga tabia ya mtu kabla hajaachilia mafuta juu yake kwa ajili ya utumishi. Wengi ambao wamekuwa na mafuta bila tabia wameharibika sana. Lakini waliojenga tabia, hata mafuta yakija juu yao wanakuwa ni faida kwa mwili wa Kristo. Haleluya. Unakumbuka kanisa la Korintho? Kwanza neno Korintho tu asili yake maana yake zinaa. Msije mkafungua tawi mkaita Korintho. Humu ndani watu watadunguana mpaka mtashangaa. FPCT Korintho mtashangaa. Mtatenga kila siku asubuhi. Korintho. Paulo anawaambia kwenye sura ya kwanza ya Wakorintho, anawaambia hivi, mmejaliwa karama zote na hamkupungukiwa na hata moja. Sura ya tatu anawaambia nyie ni watu wa mwilini kuliko wote, lakini wana karama zote na ni watu wa mwilini kuliko wote. Karama haituambii umekomaa kiroho. Hata aliyeokoka leo, tulihubiri mkutano Chato Muganza kule Nyisanzi, watu waliokoka wengi, mapepo mengi mpaka tukazidiwa. Tunawaongoza watu sala ya toba leo, kesho wanaanza kutoa pepo. Hata hajui A wala B wala C na wala hajabatizwa, lakini anatoa pepo. Kwa nini? Jina la Yesu linasimama kwa kujitetea lenyewe. Mzee Kulola alihubiri Kongo, akamaliza akaondoka. Miundombinu ya Kongo ni mibaya sana, hasa barabara. Kuna watu walisikia habari ya mkutano, kwa hiyo wamekuja kwa shida, wanakuja kufika kwenye mkutano ushagaisha. Wamemleta ndugu yao alipofuka. Wamekaa pale uwanjani, mzee kashaondoka. Akapita mlevi. Hey, nyinyi mnafanya nini hapa? Baba, tumekuja kwenye mkutano hapa. Unashaisha. Mna tatizo gani? Ah, tulikuwa tumemleta huyu ndugu yetu bwana, anaumwa amepofuka. Ah! Mlete hapo. Yule mhubiri alikuwa anasema kwa jina la Yesu watu wanapona. Njoo na wewe tukwambie. Sasa wakasogea hivyo hivyo. Ameweka mkono kwenye macho, weka mkono, weka hapo. Kwa jina la Yesu, pona. Aya, aya. Hebu sema amina iliyoshiba. Kipofu akaona pale pale. Sio kwa sababu ya utakatifu wa mlevi, kwa sababu Mungu aliona imani iliyowapa kusafiri wiki nzima kutafuta uponyaji. Alitafuta mtu tu wa kulitaja jina la Yesu. Kipofu alipoona, kilichofuata, mlevi na walioombewa wote kwa mchungaji kuongozwa sala ya toba. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Kwa hiyo matumizi ya jina la Yesu anaweza akatumia yeyote. Na Mungu kama ana kusudi na watu wana imani, jina la Yesu likafanya kazi, lakini chombo kikakataliwa. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Paulo anawaambia Wakorintho, kuna makanisa mawili ambayo nimejifunza kwenye Biblia, Korintho na Efeso. Lugha anayoongea na Waefeso sio lugha anayoongea na Wakorintho. Efeso, kanisa lililopevuka, lililolelewa na Paulo mwenyewe, Yohana mtume ambaye alikufa kwa hiari, na lililelewa na askofu kijana Timotheo. Kanisa ambalo Yohana kwenye Ufunuo Yesu analisifu, anasema nyie mko vizuri, hata manabii feki na mitume walipokuja mlikuwa na uwezo wa kupambanua, ila mmejisahau tu ule upendo wa kwanza. Rudisheni hiyo kitu. Efeso hakuongea nao habari ya karama, Unajua karama huwa zinakuja tu na kuondoka. Hazikaaji moja kwa moja. Zinakuja kama apendavyo Mungu. Pa na kuondoka. Efeso anaongea nao juu ya huduma tano. Huduma huwa haziondoki, huduma ikiingia ni sehemu ya maisha ya mtu. Ukikutana na mimi asubuhi ni mchungaji, ukiniamsha usiku ni mchungaji. Haiwezekani ukaniamsha unataka mashauri ya kichungaji alafu nakwambia subiri kwanza. Karama ya uchungaji ishuke. Okay, una shida gani? Hamna. Lakini uponyaji inakuja na kuondoka, miujiza inakuja na kuondoka, neno la maarifa linakuja na kuondoka. Kwa hiyo karama inaweza ikakaa hata juu ya mchafu kwa sababu haidumu, ni kuchungulia kutimiza mapenzi ya Mungu na kukimbia. Huduma ni sehemu ya maisha ya mtu. Paulo hakuongea na Wakorintho habari ya huduma, aliongea habari ya karama. Kwa maana nyie tu ni vile vya kuchungulia na kuondoka. Kwa hao waliopevuka wa Efeso tunaongea huduma ili mwili wa Kristo ujengwe, usiyumbishwe, usitekwe na pepo za elimu. Kukamilisha watakatifu wanakamilishwa na watu wenye tabia. Mungu wangu. Haleluya. Anawaambia mna karama zote wa Korintho, karama 9 mnazo, lakini sura ya 3 anawaambia kuna magawanyiko kwenu. Ndio maana anaongea na nyie si kama watu wa rohoni, bali kama watu wa mwilini. Maana mmegawanyika, hawa wa Apolo, hawa wa Kefa, hawa wa Paulo, hawa wanasema sisi ni wa Kristo. Apolo ni nani? Kefa ni nani? Petro ni nani? Wote ni watendakazi. Kristo ni mmoja. Ukiingia kanisa limegawanyika makundi makundi, matabaka tabaka, ujue umeingia Korintho. Watu wasiojitambua, waliopevuka, hawana matabaka, hawana makundi, wanamjua mmoja tu, Yesu Kristo wa msalaba. Ha! Bado mnanipenda mpaka leo? Ukiona kuna harusi unaanza kujiuliza ni wa ukoo wa nani ili wachangie au wasichangie, ujue unaongea na Mkorintho. Ngoja nisogee mbali. Jamani. Ukiona kanisa limegawanyika kulingana na idadi ya kwaya, ikiimba kwaya hii kuna wengine wengine ikiimba kwaya hii na wengine wanalipiza kisasi, hata kama wimbo mbaya, wengine umeingia Korintho. Waimbaji oye! Sio hapa. Mimi naongelea habari za Kahama, sehemu moja inaitwa Nyandekwa. Hebu mtu mmoja aseme, mchungaji endelea kidogo. Haya. Sisi ambao tuko kule mijini tuna kazi, maana makanisa yetu yamekusanya makabila. Bora nyinyi hapo karibia wote Wanyaturu. Sisi kule unakuta kanisa limejaa na makabila mengi, maana watu wameundikana mjini wa makabila tofauti tofauti. Sasa unakuta mkiweka wazee wa kanisa, mtu anauliza Wanyamwezi wangapi, Waha wangapi? Katibu wangu wa kanisa ni Muha. Mimi wazee wangu wa kanisa karibu wengi Waha. Mimi Mnyamwezi. Sasa siku moja mtu mmoja akakutana na katibu wangu wa kanisa akamuuliza, "Eh bwana, mko wangapi pale?" Wanane. Wazee wanane. Waha wangapi? Sijui watano. Eh bwana, huyu jamaa amewaamini nini nyie? Haogopi. Yaani kuweka mzee wa kanisa wa kabila lingine inahesabiwa kuwa ni hofu. Hatuangalii ukabila, tunaangalia uwezo wa kazi. Ukiona kuna msiba na watu wanajitokeza kwa wingi kufanya kitu kwa sababu ni mtu wa kijijini kwao, wa ukoo wao, na kwingine hawaendi, hao ni Wakorintho 100%. Na mkizidi kununa na mimi ndo sehemu hapo na kazania hapo hapo tu. Sasa tafanya nini? Maana mnanuna, mkinuna maana mnaniambia inanichoma. Sasa na mimi naongezea kidogo Christopher Ndwi. Oh haleluya. Bahati nzuri kesho namalizia Jumatatu naenda Kahama. Na wote waseme amen. Aya ya. Hebu mpe Yesu makofi yenye afya. Bado mna ratiba ya kunisikiliza? Jamani, situambiane ukweli tu wa Pentecoste. Mungu anataka Shukie kanisa lake. Yeah. Yesu Kristo. Ukienda sura ya 5 ya Wakorintho hiyo wa kwanza, Paulo anasema nyinyi Wakorintho ambao mna karama zote, kwenu kuna zinaa hata duniani haipo. Jamani, si imeandikwa? Juzi niliwaambia kahaba wa kirokole, kahaba wa duniani hatii mguu kwake, maana ana upako mara 7. Pepo amtokapo mtu akakosa na mahali pa kukaa, akirudi akakuta kuna nafasi, anachukua na wengine 7 wabaya kuliko yeye. Paulo anawaambia zinaa yenu wa Korintho hata duniani haiko. Mtu analala na mke wa baba yake. Akasogea mbele kidogo akawaambia sura ya 9, hata matunzo ya watumishi wa Korintho hamjui. Hamjui madhabahuni anakulaga madhabahuni. Wewe FPCT. Nikaenda sehemu fulani nikawauliza swali. Ukichukua mchungaji wa FPCT mwenye washirika 1000, ukachukua na AGT mwenye washirika 100, alafu wote wakapanda basi moja, wanaenda kwenye mji mmoja, tuseme Dodoma, nani njiani atakuwa anakula sana kuku na soda na nani atakula mihogo na maji? Tukiwa kwa kweli. Nataka kwa hasira kweli yani. Penda walituletea Injili, lakini walisahau kutufundisha kubeba kwa mabega yetu Injili. Hiyo tunaikataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Lile kanisa ambalo tunajenga pale kanisani kwangu, niliwaambia hakuna Mswidishi, hakuna Mdenishi, hakuna Mfinish. Tunajenga jengo la watu 5,000, sisi wenyewe Wanyamwezi na Waha na Wasumbwa. Unauza karanga, hiyo hiyo itajenga, ili Mungu akuinue kutoka kwenye karanga, umiliki uchumi unaoeleweka. Kwa nini? Yesu alipoona yule mjane ametoa senti 2 alizonazo za mwisho, hakusema mama, nimeuona moyo wako, basi chukua hiyo senti 2 yako. Alisema tu ametoa kuliko wote, kisha chapa mwendo nenda. Hana chakula, sawa. Askofu Batenzi alifundisha siku moja nikafurahi, akasema hivi, kama tunakuhurumia sana hauna hela, ni masikini sana mpaka tunasema Mungu wangu kweli huyu ni masikini. Neno pekee la kukusaidia ni hili, mtolee Mungu, ili kwa utoaji wako Mungu akukumbuke, akuinue kutoka chini, akuketishe na wakuu. Sema amina iliyoshiba. Angalia, kuna makanisa kikumi anakula mchungaji chote. Sisi kikumi kwenye kitunga, sadaka kwenye kitunga, shukurani kwenye kitunga, 10% makao makuu, 5% jimboni, asilimia ngapi kanisa la mahali, inayobakia ni matumizi ya kanisa. Posho ya mchungaji imekonda namna hii na hakuna anayejali. Lakini wale ambao wanakula mafungu yote ya 10 na kuendesha magari makali, bado majengo yao ni makubwa kuliko ya kwetu. Si ambao tunabania mafungu ya 10, bado hali ni mbaya sana kwa kila Mtanzania. Kuna mahali wa Pentekoste tumejisahau. Sasa hivi mimi wana kampeni nasema hivi, tutabeba wenyewe. Unajua hivi ndugu zangu, kama wewe umejenga nyumba, mchungaji naye anahitaji nyumba. Kama unasomesha watoto, na mimi ninao wananiombaga ada. Na bahati mbaya tumeacha kazi zote, tunawalisha nyie na kuwaombea nyie. Na Paulo akawaambia Wakorintho, hamjui kwamba madhabahuni anakulaga madhabahuni? Maana yake mnapaswa kuwaza watoto wa mchungaji wanasomaje, anaishije, anakulaje. Ukiona kanisa inapofika eneo kwamba tuna harambee ya vyombo, watu wanamimina mamilioni, jamani, tunategemeza mchungaji 20,000, ujue umeingia Korintho. UMPT, enzi za UMPT kabla tujawa FPCT, palikuwa na sheria kali ya kuhakikisha mchungaji awe na maisha magumu mpaka anyoke. Hiyo ndio nasema ameitwa.
Yule ameitwa. Kwa nini? Analala njaa. Ameitwa. Mpaka kirefu cha UMPT walikibadilisha ikawa badala ya Umoja wa Makanisa ya Pentekoste Tanzania ikawa ni usimpe mchungaji pesa taslimu. Labda huku hiyo slogan labda huko haijafika, maeneo ya magharibi ndio ilikuwa iko juu, usimpe mchungaji pesa taslimu. Nilishuhudiwa hapa hapa Singida yenu Iguguno, shirika la mzee, miaka 90 na kitu nikiwa Meatu mwalimu, walikuja toka washirika toka kwenye kanisa, wanasema sisi kwetu mchungaji unakuja Jumamosi au Ijumaa, mchungaji analima vibarua kwenye mashamba ya washirika. Mshirika anampigisha kibarua mchungaji, ndo anampa kahela, mchungaji ndo anaenda kuishi. Wanasema huyu kaitwa. Wewe ujinga tunaukataa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Wa Pentekoste tuamke. Biblia inachokisema ndicho tutembee nacho. Waswedish bana, yani Waswedish aisee, walituletea injili. Sasa bana, kila kitu walikuwa hawataki washirika waguswe, mpaka balbu. Mtu mmoja aliniambia mpaka hako kananika bawaba kamlangoni kalichomoka, mlango kaning'inia hivi kama 500, lakini simu inaenda kwa Mswedish. Missionary, bawaba imechomoka, nitawaletea. Alafu Jumapili wanashuhudia kanisani, missionary amesema ataleta bawaba, na watu bawaba. Kontena lilikuwa likiingia toka Sweden, nakwambia yani ni hoi hoi, nderemo na vifijo. Wachungaji ni kujipanga hapo sasa. Nguo utakayorushiwa ndugu yangu ndio hiyo hiyo. Wengine wamepewa zile nguo za kulalia, zile pajama kubwa inapepea namna hii, kiuno kikubwa, hakuna cha fundi cherehani, unafunga mshipi. Suruali, mzungu alikuwa na tumbo kubwa, Mwafrika wewe umefunga sana maombi, tumbo limeenda ndani, utaikusanya hivyo hivyo. Walipewa mpaka blouse wachungaji wetu. Unakuta pasta yuko madhabahuni kapiga blouse na suruali kubwa, injili kamili ya Kristo. Mikoba ya kike, ameweka Biblia kwenye mkoba wa kike, pasta kapiga suruali ya kulalia na blouse juu, alafu fire inatembea. Mungu wangu, tunaikataa hiyo kwa jina la Yesu. Amina zimeisha siku hizi. Nasema tunaikataa kwa jina la Yesu. Jamani, wachungaji wenu waishi mahali pema peponi Msange. Kama wewe mmoja una uwezo wa kulisha familia yako, nyie wote hapa mkijiunganisha mtashindwa kulisha familia ya mchungaji? Hamjaamua, hamjakasirika. Sura ya 12. Kuna wahamasishaji walienda Kigoma mahali fulani, wakakuta store imejaa magunia ya mahindi yanaliwa na wadudu, lakini mchungaji analala njaa. Mashemasi wamesema haya ni mahindi ya kikumi, lazima yauzwe. Pastor analala njaa na kuna mahindi yanaliwa na wadudu. Naweza nikapiga mtoto wa mtu sasa hivi. Jamani, na sisi ni binadamu. Kuna semina ya watoto wa wachungaji walikusanywa mahali, wakapewa makaratasi. Andikeni wangapi mnapenda huduma za baba zenu. Robo tatu walisema hatutaki, tunachukia. Na wanaichukia hii dini balaa. Kwa nini? Tumeona walivyoteswa baba zetu. Na watoto wengi wa wachungaji wako makanisa mengine, wanapiga keyboard, wanaendeleza kazi za Mungu huko, wanayafaa makanisa mengine na wala sio dini hii. Jamani, sisi tumekutana wenyewe tuongee. Kwenye kanisa la nyakati za leo ni kujenga ufa kati ya mchungaji na washirika. Yaani inakuwa ni bifu yani. Hata kwenye vikao vya halmashauri watu wanataka wachaguliwe yale halmashauri ambayo sio ya kiroho. Makorofi ili nini? Yakawabane. Mwanangu leo umepelekwa spidi ya kupumua, kikao kilikuwa fire. Kichwa chako. Badala ya kuwaza kujenga kazi ya Mungu, wewe unawaza kujeruhi watu. Hivi una nia ya Kristo ndani? Jamani, hata vichungu si vinamezwa, vinaonjwa.
Wangapi hii injili bado inawafurahisha? Maana kuna wengine ukiongea mambo kama haya, mshikaji vipi huyu? Kama bado unanipenda angalau kidogo, sema amina. Haya ninayoongea hapa kanisani kwangu huwa nayaongea live. Nafikiri ndio maana kanisa letu pale Kahama limefanikiwa kukimbia kidogo. Piga maendeleo kidogo. Lazima tubadilike. Unajua nini? Yesu amebeba mzigo wa dunia na dunia ikamgeuka, kanisa likamgeuka, mpaka wale 11 wakamgeuka. Anaambia jamani, tubebe, nibebeeni angalau saa moja. Wakalala kwa huzuni, akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe. Inapofikia hatua kanisa au halmashauri na mchungaji na baraza la wazee wanajitenga, maana yake mtu mmoja anapata mzigo ambao ungebebwa na wengi ungekuwa mwepesi sana. Biblia inasema aliomba kiasi kwamba jasho lake likawa damu. Kwa madaktari wa Kristo wanasema pressure ilipanda mpaka mishipa ilipasuka na damu badala ya kupita kwenye mishipa ikatokea kwenye vinyweleo, kwa sababu ya mzigo alionao. Na kuna watu wangeweza kubeba wamelala kwa huzuni, mpaka akasema, Baba, ikiwezekana kazi hii niache nirudi mbinguni, kikombe hiki kiniepuke. Tushikamane na watumishi, tujenge umoja wa mwili wa Kristo, kazi ya Mungu iende mbele. Haleluya. Sura ya 12 Paulo anawaambia Wakorintho, hata hizo karama ambazo mnasema mnazo zote, kwa habari ya karama sitaki mkose kufahamu. Maana yake hata karama zenyewe hamna ufahamu nazo. Ndio anaanza kuambia kuna neno la maarifa linafanya hivi, karama ya uponyaji inafanya hivi. Hamna ujuzi kwenye karama na mnatumika nazo. Kwa hiyo uchanga uko mkubwa pamoja na karama mlizo nazo. Anatoa maelekezo ya karama zote na mambo mengine yote anaweka vizuri kwa kanisa la Korintho. Efeso hakuhangaika na huo ujinga, aliongea habari ya huduma tano zinazokamilisha mwili wa Kristo ili kanisa lisiyumbe. Yesu akija anyakue kanisa lililokamilifu. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Tujengeke ndani, watu wa Mungu.